Ni hatua iliyoashiria mwanzo mpya katika mchakato wake kisiasa, kuacha nyuma miaka 7 alikohudumu katika chama cha ODM kama mwanachama wa Pentagon na naibu.
I have walked the last mile to this democratic train. I, Musalia Mudavadi, wish to announce that I'll be offering myself as a candidate for the office of President of the Republic of Kenya on the ticket of the United Democratic Forum Party.
Dukuduku zilikuwa zimezagaa kuhusiana na kipi chama atakachochagua Mudavadi. Majina kama ya Narc, Ford Kenya, chama cha Leba yalitawala vichwa vya habari, na hata kulikuwa na wale waliogusia kuwa marejeo ni ngamani. Mudavadi huenda akarejea Kanu, lakini leo aliwashangaza wengi alipotangaza dau atakalosafiria kuwa ni chama cha United Democratic Forum UDF, chama kichanga katika siasa.
UDF will not be a weapon of terror.
Alijiuzulu pia kama waziri wa serikali za wilaya na kuaga chama cha ODM rasmi, akidokeza alitaka chama kilicho na nafasi ya demokrasia tofauti na jinsi alivyogubikwa na tetesi ya wadhifa wa mgombeaji urais kwa tiketi ya ODM.
I wish to briefly look back to my friends and colleagues in ODM. I sincerely thank you for the journey we took together over the past 7 years.
Na hatua yake kushikilia wadhifa wa naibu waziri mkuu kufuatilia nyayo za Uhuru Kenyatta, na kana kwamba kutaka kuhimili uzito wake kisiasa kwa kusalia na cheo hicho.
Sema ndio, sema ndio kwa Musalia.
Ameingia kwa masharti ya UDF ambao hawaruhusu mgombeaji kushikilia wadhifa wowote ila tu wanachama. Nyuso zingine za UDF ni mbunge wa Mandera ya Kati Abdikadir Mohamed, mwenzake wa Ndaragwa Jeremia Kioni, mbunge maalum Maison Leshoomo na Katoo Ole Metito. Pia kulikuwa na wale waliofika kama marafiki wa Mudavadi akiwemo Najib Balala, Nick Salat, Soita Shitanda kati ya wengine na wanachama wengine wa ODM walioandamana naye. Sherehe nyingine ikatarajiwa siku ya Jumapili, Afraha Nakuru. Kana kwamba Musalia Mudavadi kesha vunja ungo sasa katika siasa yake. Hatua atakazochukua ndizo zitakazotathmini ikiwa ni mwamba ngoma anayevutia kwake katika mchakato huu wa kisiasa, au je, ataungana na yeyote katika siku za baadaye uchaguzi mkuu unapowadia. Isabella Kituri, KTN leo katika uwanja wa KICC Nairobi.